Ni kabla kitu sijaongea. Mganga
Ukiwa tu unawaza bwana moyoni bwana hivi na hivi na hivi.
nawaza, yani nikiwa nawaza ni kwamba nikifikia kitu chochote kwamba mganga anakuwa anajua. Pale mganga ananiambia usiogope na wala wewe usiwaze chochote. Hizo ndo dawa zenyewe zinafanyika. Kwa hiyo tulia kijana. Kwa hiyo ikabidi nitulie pale. Likanilamba lamba lile dude lile joka. Mganga akaongea hizo lugha zake. Akalichukua kama kalibeba lile joka sasa. Kaongea lugha zake, akaliweka chini likafanya kama linaondoka, ghafla likayayuka. Lile joka na ule moto ghafla kwa umepotea ghafla yani. Mganga akaongea ile lugha ambayo anaongeaga, ikatokea mijitu tena mingine miwili. Imevaa mijoo, majoo meusi. Ina mikucha mirefu. Imeloa loa damu, yani inanuka nuka, yani mijitu, yani midudu ya ajabu ajabu kwamba mtu yani ghafla umekutana nalo usiku labda umetoka misali yako unakutana nalo njiani. Aisee, hizo mbio zake utazotoka. Ikaja sasa mijitu pale. Ikaanza kufukua kwa kutumia kucha.
Tufua hilo kaburi.
Ikaanza ndo ndio inafukua sehemu ambayo nilikuwa nimezikwa. Ikafukua pale. Kwa sababu mmoja yuko upande wa kushoto, mmoja upande wa kulia. Alipomaliza kufukua ile kaburi, wakawa wameshika mikono na kuniinua hapa nilipokuwa nimezikwa. Wakanitoa paka nje. Kutoa paka nje wakayayuka tena. Mganga pale ghafla akaongea maneno yake, akazunguka nyuma ya ile kile kama kichuguli ile jiwe sasa nilikuwa nimekwambia. Kuna vitunguli tunguli maana vilikuwepo pale. Akavichukua vitunguli tunguli, akaanza kunipaka paka dawa. Akachanja chanja pale, anipaka paka dawa. Akachukua kuna lingine kama kibuyu lakini kimekatwa kwa juu yani. Ndani mule kuna dawa, yani kuna dawa mimi kwa mimi nilikuwa naona nyeusi na sikujua dawa gani. Mganga akaniambia kunywa hiyo.
Ni maji.
Ni dawa ya maji. Yaani ya miti miti. Nilivyokunywa ile dawa ni chungu. Yaani dawa ilikuwa ni chungu, yani ni si nisemeje yani. Yaani sijawahi kuona dawa kama ile.
Chungu sana.
Yaani dawa ni chungu sana, ni chungu kupitiliza. Ila nitafanyaje kwa sababu mimi nataka pesa. Ikabidi ninywe ile dawa. Nikainywa ile dawa chungu. Na nilivyoinywa tu ile dawa nilivyomaliza, ghafla nikachange. Yaani nikajikuta kwamba nimeingia na ujasiri wa ajabu, yani nikajikuta tu kwamba ni kama nimechange, yani nimebadilika, sio kama mimi nilivyokuwa, yani sio kama nilivyokuwa sasa hivi. Kwamba nikawa na roho mbaya sana. Mganga akaongea maneno yake pale, akaendelea kuiomba ile mizimu. Ghafla akaja akatokea msichana yani ni kibinti yani mwenye miaka kama 16 17. Akawa ametokea, ila ni wa ajabu pia. Alipokuja nini, alipotokea tu pale, ghafla mimi nikawa na mazingira chini, yani mashine. Ghafla ikawa imesimama. Yaani kutokea tu ule. Mashine ikawa imesimama. Mganga akaniambia inabidi ufanye naye mapenzi huyo.
Yaani wewe tu ulipata tu hisia tu ghafla baada tu ya kumuona tu. Alikuwa ni mzuri kiasi hicho ama ilikuwa tatizo nini?
Hapana, alikuwa sio mzuri hata kidogo.
Tatizo ilikuwa nini? Ni yale maji ulokunywa ama ni nini? Ni tatizo ni nini?
Yaani tuseme yani kwa sasa hivi, tuseme kwa vijana sasa ambao wanatumia sasa hivi, tuseme alikasusa, lakini ile dawa mlikuwa kama mfano maana nilivyomuona alivyotokea tu yule msichana sasa. Nikajikuta tu mashine imesimama, lakini ilikuwa ni dawa, lakini sio kwamba dawa ni ndo kazi yake ndio ilikuwa ndio hiyo. Yaani sijui hata ilikuwa kwa vipi, lakini nilivyomuona tu mashine ikawa imesimama ghafla. Na kweli kumbe yule msichana alikuja kwa lengo hilo hilo. Kwa hivyo kwa vitu kama vinaendana baada ya kunywa tu ile dawa na dawa nilizofanyiwa, kwa nikajikuta naendana na matendo sasa ya pale. Kwa hivyo tokea tu yule msichana mimi nikajikuta nimesimamisha mashine. Na kwa mganga akaniambia inabidi ufanye mapenzi tena umuingilie kinyume na maumbile. Siku 6 kufanya vile. Siku 6 na kwa muda ule nilikuwa nisha change, kwa hiyo nilikuwa naona kawaida sana. Kweli yule mganga alivyoongea vile tu yule mdada akawa ameinama. Tena nimefanya naye mapenzi hapo hapo mganga akiwepo. Akiwa anatuangalia. Kweli mimi ikabidi nimpige mashine yule.
Huyo mdada ambaye alitokea hapo.
Ikabidi
Anaonekanaje mpaka hisia zikawa ghafla hivi? Ulisema sio mzuri, anaonekanaje?
yani kwa sura kwa kweli sio mzuri. Yani kwanza ana minywele, ana mikucha, yani yupo kama nani mingine ila shape anayo. Ila sasa kwa sababu ile dawa nilokunywa na mazingira ambayo yani sasa nilipokunywa dawa nikawa nimechange, sasa nikawa naendana na tabia yani na vitu ambavyo vinaendelea pale. Kwa akili yangu yote ikawa nani inaendana na matendo ya pale yanaendelea pale. Kwa hiyo mimi sikujali chochote.
Ikabidi nifanye kama nilivyoambiwa. Nikamwingilia kinyume na maumbile yule mwanamke.
Mm. Yeah, ulikuwa kinyume kabisa.
Ni kinyume, ilibidi nimwingilie kinyume.
Ndio mzee alivyokuambia au wewe mwenyewe tu mizuka ilipanda zaidi?
Hapana, ndio ilikuwa ndo sharti yani.
Ah, okay.
Ni lazima iwe hivyo. Kwa hiyo ikabidi nifanye vile.
Mm.
Nikamwingilia kinyume na maumbile mpaka nilipomaliza pale, akayuka tena yule. Akapotea. Mganga akaniambia safi. Unaenda vizuri yani. Masharti unayafanya vizuri. Akaniambia njoo, tukazunguka sasa kwenye ile jiwe, tukapiga tena magoti pale. Akaanza kuongea na ile mizimu tena. Kaongea ongea nayo pale ile mizimu. Na muda uko ushaenda. Ilikuwa maana tumefika pale saa 6, tumekaa mpaka saa 9 ile. Kaongea na ile mizimu, tukafanya kama tunasujudu yani kwamba tunaishukuru sasa yani tupige magoti kama tunaishukuru tu yani kwamba kwa muda wote tulikuwa tunaiaga.
Unaisujudia mizimu.
Tunaisujudia hiyo mizimu. Baada ya kusujudia mzee akaongea tena lugha zake, likaja ule usafiri wetu fisi.
Mm.
Tukampanda tena ile fisi, tukarudi mpaka kwa ule mganga usiku ule. Kurudi pale mganga ananiambia najua umechoka sana, inabidi upumzike sasa hivi. Dawa nyingine tutafanya asubuhi. Kuna chumba alinielekeza, chumba cha udongo, maana kule ni vyumba vilikuwa vya udongo kwa mganga. Mkeka tu chini, ikabidi nipumzike. Kweli nikapumzika, ilipofika asubuhi sasa. Kuna ile boxer akawa amefanyia dawa. Ile boxer sasa ambayo nilikuwa nimeenda kuchukua kwa ya mzee.
Ah, ile ndio alikuagiza mara kwanza.
Alikuwa ameniagiza yeye kwa dawa ambayo alikuwa anazifanyia pale. Akamwagia mwagia dawa pale. Akaniambia hii boxer inabidi uivae. Wewe unaivaa kila Jumanne hiyo boxer. Ilikuwa kama ndo sharti pia. Hiyo boxer inabidi unavaa kila Jumanne. Na kitu kingine ambacho ulikuwa hujui, nyumbani kwenu sasa hivi kuna msiba. Kwamba babako kashafariki. Kwa hiyo utakapoenda pale, na kuna kamdoli alikuwa amenipatia. Akaniambia utakapofika pale kwenu, jifanye kwanza kama hujui kitu. Ingia paka, yani jitahidi uingie mpaka ndani, hicho kimdoli ukifikishe ndani kwanza.
Mm. Kabla ya yote.
Kihifadhi. Yaani kabla ya kitu chochote yani.
Mm.
Nisifanye kitu chochote bila kukifikisha kwanza kikidoli ndani, yani kimdoli kile ndani nikipeleke. Na ile boxer nikahifadhi ndani. Nikamwambia sawa. Na sharti lingine alonipa kwamba hicho kimdoli ndio mzee wangu yani ndio babangu. Kwamba kwa mazingira ya watu kwamba walikuwa wanaona kwamba mzee kafariki. Ila mzee alikuwa hajafariki. Yaani kwamba tuko mzee, yani kwamba kwa dawa zilizofanyika ndio kwamba alikuwa amemchukua sasa mzee babangu mimi, kwamba mganga alikuwa amemchukua kimazingira, kwa mazingira ya kishirikina. Ila kwa watu wengine kwamba walikuwa wanajua kwamba mzee kafariki. Na sharti sasa ambalo kubwa kuliko masharti yote ndio ambalo aliniambia kila Jumanne ifika saa 6 usiku Jumanne inabidi nimuingie kinyume na maumbile baba.
Ambapo sasa huku katika macho ya kawaida ya binadamu wa kawaida, mimi na wewe labda tunaona msiba, mtu amekufa, lakini yule aliyekufa si yeye, ila kale kamdole ambako ulipewa ndio nafsi yenyewe.
Si
Kwa hiyo umeenda kuhifadhi kule.
ndio nafsi yenyewe.
Kwa hiyo kwa watu watazika, wanazika, wanamzika nani au wanazika nini?
Watu wanazika mgomba ni gogo. Kwa macho ya kawaida unaweza ukasema ni fulani ni mtu binadamu, lakini anakuwa sio binadamu, yeye anakuwa hayupo pale. Kwa hiyo nyinyi mnazika tu, yaani mnazika mgomba, naweza kusema hivyo. Ila kwa watu kwa macho yetu ya kawaida ni unaweza kusema binadamu, ila yeye mwenyewe anakuwa hayupo. Kama lakini yamefanyika mambo ya kishirikina. Kama kafariki kawaida basi anakuwa
Hii sasa tunazungumzia kwa kishirikina, kwa sababu kushirikina ushirikina.
kwa kishirikina ndio inavyokuwa hivyo. Basi akaniambia kila Jumanne inabidi niwe namuingilia kinyume na maumbile.
Mzee wako mwenyewe, baba mzazi.
Ni babangu mzazi kabisa. Mimi siku sita kwa sababu tena mimi kwanza nilikuwa naona nafurahia kwa sababu nimefurahia kwamba ndo namalizia malizia. Yaani ndo namalizia malizia dawa kwamba mambo yawe safi. Na mimi nilikuwa nataka pesa.
Kwa hiyo ulikuwa umefurahia kabisa, yani kabisa umeridhia na vitu kama hivyo.
Yaani kwa muda ule yani mimi nataka pesa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani nilikuwa naona sawa tu yani kwa muda ule. Kweli nikatoka pale, nikamwambia basi sawa mganga nimekuelewa. Akaniambia kuwa mwangalifu, kuwa makini sana katika chumba ambacho yani chumba ambacho utamhifadhia baba yako, kwamba asiingie mtu, yani mtu yeyote zaidi yangu mimi kama mimi mwenyewe. Yaani awe mke awe nani awe yani mtu yeyote yule, kwamba hataki kuingia kwenye hicho chumba.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, nitajitahidi iwe hivyo mganga. Kaniambia yani kuwa makini kwa sababu ukikosea masharti ni inabidi ufe wewe. Yani mimi nife sasa. Kwamba yani hakuna yani chaguo lingine.
Yaani ndio mbadala, hakuna option.
Kwamba inabidi nife mimi. Kwamba ndo mizimu kule ilivyoamua, yani ndo sheria kwenye ya mizimu yake.
Hawanaga msali mtume hao. Hawanaga kurudia mara mbili kujiuliza wala kufanyaje, ni moja moja.
Yani ndo inavyokuwa. Ila ngoja kwanza tuendelee na story. Basi mimi nikamwambia sawa mganga, mimi nimekuelewa. Na nitajitahidi iwe hivyo yani kwamba nilinde masharti ili niendelee kuishi yani miaka mingi. Akaniambia basi sawa. Ikabidi nitoke sasa pale. Nikatoka pale kwa mganga moja kwa moja mpaka nyumbani. Kufika karibu na nyumbani kwanza nikakuta watu wengi. Ikabidi sasa nianze kujifanya kama sina habari yani kwamba sielewi chochote. Mimi moja kwa moja kufika pale nikakuta watu wamejaa pale. Watu sasa ndo pole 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 pole. Mimi asante huku nanyoosha na langu moyoni sasa. Inabidi nifanye kama nilivyoambiwa. Pole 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 pole. Watu wengine wananiita njoo njoo. Mimi yani sikuweza kwenda kuongea na mtu mwingine yeyote, ni kwamba kusogea karibu mpaka nilipofanikisha lengo langu. Nikaingia moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Nikaweka kwanza ule mdoli kwenye kabati. Nikahifadhi na ile boxer vizuri, ndio nikatoka nje. Kutoka nje sasa ikabidi niendelee na kuna sharti nilikuwa nimesahau kwamba aliniambia kwamba nisishiriki kuzika.
Makaburini.
Yaani makaburini, yani nifanye kila njia anayojua mimi kwamba ni makaburini nisiende. Pia sharti ambalo kwa amenipa mganga.
Kwa siku hiyo ya msiba huo.
Kwa siku hiyo msiba huo aliniambia nisishiriki.
Na ni msiba wa baba yako kabisa.
Yaani msiba babangu kabisa yani. Lakini kwa macho watu wana kwa mimi najua kwamba mzee wangu babangu ni yupo. Ila kwa pale kwa ni msiba babangu kabisa kwa, lakini sasa kwa kibinadamu huwezi kuto kwenda kumzika babako. Jamii yeye inakuwa, ila kwangu mimi nilifanya hivyo.
Ya kabisa.
Basi baada sasa pale kutoka ndani ikabidi nitoke nje na kuendelea na utaratibu mwingine. Kweli kaendelea na utaratibu mwingine pale kuhusu masuala ya mazishi, ila ilipofika muda kwenda makaburini sasa kuhifadhi mwili, yani kwenda kuzika, mimi nilitoka eneo lile. Maana nilivyoona muda unakaribia tu sasa nikajifanya kama nimepagawa, yani kwamba ninaumia sana. Nikatoka pale. Baada ya kutoka kuna rafiki zangu wawili wakawa wananifuatilia. Vipi mbona unaona kama hauko sawa afu unaondoka afu msiba? Nikawa bwana naombeni mniache. Wakanifuatilia, wamenibembeleza sana kwamba nirudi. Nikajifanya kama nimedata fulani sasa. Sasa yani niliondoka, nilitoka pale nikaenda kijiji cha pili. Kwa hiyo wale wenzangu wakanifuatilia ni mpaka kijiji cha pili. Kwa hiyo mimi na wale wenzangu wawili wote hatukuweza kuhudhuria makaburini, kwenda makaburini. Maana na wale mpaka wanarudi, yani mpaka wanafanikiwa kurudi sasa, kwa jinsi nilivyokadiria muda ulikuwa ushaenda. Mpaka narudi pale nikakuta watu washaenda kuzika. Kweli nilipewa lawama nyingi. Hasa kwa mamangu nilipewa lawama nyingi. Ila kwa mimi nilikuwa najua nini nafanya. Sikujali, nilikuwa naona kawaida sana yani. Kweli tukazika, wakawashazika wale, ratiba ya msiba kwa siku hiyo kwa imeisha. Ila kuna ndugu ambao walikuwa wamebaki nyumbani na rafiki zangu. Mamangu mimi alikupo, si nilikwambia kwamba yani kwamba alikuwa anakaa na mtu mwingine. Kwamba alikuwa ashatengana na babangu. Kwa hiyo mama alipofika muda akawa ameondoka. Kabla kuondoka alikuwa ameniforce sana kwamba tuondoke wote. Na yeye aliamini kwamba kwa muda ule nilivyoondoka kutokwenda makaburini, aliamini kwamba siko sawa. Kwamba nimevurugwa, yani kwamba inaniuma sana, yani kwamba mpaka nipelekea kama nimepagawa fulani yani.
Umepagawa.
Kwa yani haikuwa rahisi mpaka yeye kuondoka kuniacha mimi pale. Ila nilipambana kwamba kujifanya nipo sawa, mama usijali, akawa ameondoka. Na wale rafiki zangu walikuwa wamebaki pale, nikakaa nao pale. Ilipofika usiku nikamwambia, nyinyi msijali, nipo sawa, kwamba nitabaki tu peke yangu. Kwa siku hiyo nikawa nimebaki peke yangu. Ilipofika saa 6 usiku nikachukua kile kimdoli. Maana mganga aliniambia nichukue ikifika saa 6 niweke kwenye chumba. Na hicho chumba ambacho nitakachoweka hicho kimdoli ndio kitakuwa chumba ambacho nimekiteua kwamba asiingie mtu mwingine yeyote. Kweli
Na nyumba ilikuwa ni ya familia. Sasa manake unawazuia vipi watu wengine wasiingie? Na hapakuwa kwako, ni nyumba ya familia, nyumbani.
yaani nyumba ya familia, lakini nipo mimi na baba yangu tu. Kwamba mama alikuwa anakaa na nani, anakaa na baba yangu mwingine.
Kufikia, maana alikuwa ashatengana baba na mama. Kwa hiyo nilikuwa mimi na baba tu kwa muda ule. Kweli nikaenda kwenye chumba, kwa muda ule nilikuwa mimi mwenyewe. Nikachukua kile kimdoli nikaenda nikakiweka. Kukiweka kile kimdoli kwa usiku ule saa 6 ilikuwa. Kukiweka nikatoka. Niongee. Sema kwa sababu ni muda kidogo mpaka nishaanza kusahau. Nikaongea. Kuongea akaniambia nikae tena kama lisaa yani. Aliniambia nikae masaa mawili, ikifika saa 8 nirudi tena kwenye kile chumba. Ikifika saa 8 nikarudi, nikamkuta baba yangu mule ndani ya kile chumba. Nikamkuta baba, yani baba kabisa nimemkuta, ila sasa katika hali nilomkuta nayo sio hali ya kawaida, yani nimemkuta kiufupi, yani nimemkuta yupo kama msukule sasa, yani au kama zezeta jinsi alivyo. Kwamba yupo, yani ni yupo yupo tu. Yani yupo nikalegea, yani si nielezeje. Yani kiufupi yupo kama zezeta.
Sio katika hali ya kawaida.
Afanye sio katika hali ya kawaida, yani afanye kitu chochote. Ni yupo tu. Na pembeni kama ambapo nilikuwa nimekeka kile kimdoli, nikakuta na pesa.
Kwa siku hiyo hiyo ya kwanza
Kwa siku hiyo ya kwanza
pesa ukazipata hapo hapo, yaani majibu yanapiga yanajibu hapo hapo.
Nikazipata, yani siku ile ile. Kwa hiyo sana nilipomkuta tu baba kwenye kile chumba kile, nilipokuwa nimekeka kile kimdoli sasa, nikazikuta pesa. Aisee, nilifurahi sana. Kwa msoto nilikuwa naupitia kipindi chote, na kwa muda ule sasa ndo nimepata pesa. Nilifurahi sana.
Iko kama kiasi gani
Ilikuwa kama milioni 15 kwa siku ya kwanza.
kwa siku ya kwanza tu? Ah, ulikuwa ni mchongo.
Yaani kwanza yani kwanza kwa hesabu zenyewe kwanza ni si nikwambieje. Nilikuwa nafanya kama kurudia rudia. Sikulala siku ile. Sikulala na siku ile ile kwamba niliambiwa kwamba nianze sasa kile kufanya hicho kitendo nilichokuwa nimekwambia kwamba kuanza kumwingilia kinyume na maumbile. Mimi baada ya kuziona zile pesa mzee, kwa kweli nikazidi kunitia ujasiri, yani kwamba nikazidi kuona safi. Nikafanya vile. Maana
Kwa siku ya kwanza ndo ukafanya sema, kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
kwa mara ya kwanza.
Unajisikiaje? Unafanya yani kabisa kwa hisia zote, ama unapata wapi kwanza ile mihemko ya mpaka mambo yanakuwa yanaenda vile, unapata wapi huo ujasiri? Yani ilikuwa kuwa vipi? Naomba unihadisie kwa siku ya kwanza ilikuwaje kwa upande wako wewe, umepata vipi hizo hisia? Maana huwezi kumuingilia mtu bila kupata hisia. Ulipata vipi hizo hisia? Na vipi kwa upande wa mzee wako, naye alikuwa akipokea vipi? Naye alikuwa yukoje na vitu kama hivyo?
Sawa. Kwa sababu kuna dawa pia nilikuwa nimepewa na mganga. Kuna dawa yani kwamba hiyo dawa ni jinsi nilivyokuwa nayo, hata nikikwamba nikikupulizia hivi. Yani hata kama unazidi kuishiwa nguvu, yani unakuwa si nisemeje, yani kama unapoteza fahamu fulani, lakini unakuwa unaniangalia hivi. Kwa hali basi alikuwa nayo mzee na ile dawa jinsi nilikuwa nimepewa, ikawa nitaka kufanya vile nampulizia. Kwa muda ule nikawa nimeshampulizia. Kwa akazidi, yani akazidi kunyong'onyea. Unajua, kwa hiyo akawa ananiangalia tu, anatoa machozi. Mimi binafsi kuhusu swali uliloniuliza hilo, kwa dawa nilikuwa nimekunywa ile, kama nilivyokuwa nimekwambia, tuseme mimi binafsi niseme kama ilikuwa alikasusi kwangu, yani kwamba nikupo, yani nilikunywa kule sasa ile chungwe, kwamba nikisheka akilini mwangu kwamba muda huu inabidi nifanye kitu fulani, basi ni yani nitakapoingia tu mle ndani chuma lazima isimame.
Ile uliokunywa kule kwa mzee kule
Yani mwisho wa siku ni automatic, yani jinsi inavyozidi kwenda ikawa sasa kama yani mtu unavyoona na mke wako unavyokuwa na miss, yani inakuwa nikachukulia kama ni kawaida.
automatically.
Na yani kuendelea na kuendelea, kwa nikiingia chuma ikawa inasimama. Basi kweli nikafanya vile, nikamwingilia kinyume na maumbile. Kuhusu mapokeo kwa mzee, kiukweli alikuwa anatia huruma sana, maana alikuwa hana cha kufanya, lakini jinsi nilivyokuwa namwangalia kwamba moyo wake ulikuwa unasema. Unajua kuna mtu unamwangalia kabisa unasema, wewe unamwangalia unasema huyu moyo wake yani moyo unaongea, yani kwamba alikuwa analia, yani ule uliaji wake hivyo, ila kwa sababu mimi nilikuwa nataka pesa, tena pesa kwa siku ya kwanza, tena pesa naiona hii hapo, nilikuwa natamani izidi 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 endelee kuzidi, na mimi nilikuwa nataka mali. Kwa hiyo ikawa kawaida sana, nikafanya vile, kamuingilia pale kinyume na maumbile mzee, nikatoka, nikachukua zile pesa nikawa nimetoka na kile kimdoli nikawa nimetoka nacho sasa. Mali niambia kishafika, nikishafanya vile nitoke nacho. Nikawa nimeweka sasa kwenye kabati, kabatini kwangu.
Kweli nilikaa ndani ya na nilikaa pale nyumbani ndani ya miezi miwili. Ila kila ikifika Jumanne ilikuwa ni sharti.
Kila Jumanne, kila wiki, maana kwa wiki mara moja.
Ni sharti usiku. Kwa wiki mara moja, ni kila Jumanne ni sharti.
Wakati huo sasa wewe nataka kufahamu kuhusiana na mzee alikuwa anaishi vipi humo ndani, umemfungia hapo. Anakula nini? Maana Jumanne mpaka Jumanne ndo mnaonana. Anakula nini hapo katikati, asubuhi, mchana, jioni? Ama alikuwa akiishi vipi mzee? Sababu hajafa kumbuka.
Mzee ni mzima. Nilikuwa nampatia msosi. Alikuwa lazima yani.
Na alikuwa anakula nini?
Na
Yaani aina ya chakula gani ndo alikuwa akila ukimpelekea?
chakula chochote alikuwa anakula.
Cha kawaida.
Cha kawaida kabisa alikuwa anakula. Ila na pia kuna kitu nilikuwa nimesahau kwamba niliambiwa, yani kiufupi nilikuwa kwanza nimeambiwa ni yani kumtunza nimtunze kama kawaida. Tena yani kwamba niliambiwa nimpende, na mimi binafsi kweli nikawa napenda yani kwamba aendelee kuishi, yani aendelee kuwepo kwa sababu ni kazi. Yani mimi nilikuwa yani nilikuwa mchukulia ni sehemu yangu ya kazi.
Ni ofisi.
Ni ofisi yangu. Kwa hiyo lazima niitunze. Pia niliambiwa yani nikikaa ndani ya miezi mitatu ninamfanyia party. Yani nafanya kama party.
Pati ya kivipi?
Yani ninafanya party yani kama niseme ni sisemeje bado nielewe kwa lugha rahisi. Yani kwamba yani namfanyia party yani si nisemeje bado nielewe hapo.
Pati ya sherehe, yani tafrija fupi.
Yeye tafrija fupi yani kwa ajili yake yeye ninaifanya ni kwamba niwe namfanyia usafi. Ina maana kwamba namkata kucha. Yani ni kifupi namfanyia usafi yeye mzee. Na katika hiyo tafrija ambayo nitakayofanya, nitakapomkata kucha na nywele nampunguza kiasi fulani, vile vitu vile nachanganya kwenye msosi, yani kwenye chakula ambacho kitapikwa na watu ambao yani watu ambao nawaalika.
Nywele za huyo mzee wako. Yaani unakata nywele kichwani kidogo na kucha zake.
Na yani nywele za sehemu zote kumaanisha namkata, nachanganya katika msosi na watu ambao wanahudhuria.
Kwa sehemu zote ambazo zina nywele ulikuwa unachukua kidogo kidogo, kama ni ndevu, wapi wapi wapi.
Sehemu zote nilikuwa nachukua kidogo kidogo, kwa pani, sehemu za siri nachukua kidogo kidogo, inabidi sasa zinachanganywa kwenye chakula ambacho wanakula watu ambao wanakuja katika.
Na unaalika kabisa watu, wanakuja watu wengi. Au ni baadhi.
Hem, tuache kwanza hapo, twende kidogo, tuendelee kidogo afu maana hichi kipande kipo mbele.
Ah, sawa. Haya.
Turudi kidogo nyuma.
Kwenye utaratibu wa kula pale.
Kwa hiyo yani kifupi inabidi nimjali jinsi nilivyokuwa nimeambiwa. Kila Jumanne ni sharti au ni lazima ikifika usiku nifanye kama nilivyokuwa, yani kama nilivyokuambia kwamba nina mwenyewe kimya na mwambie. Basi sawa, kwa basi ikaendelea kila Jumanne nafanya vile, na ikanibidi sasa kutumia akili nyingi kwamba nilikuwa na hofu kwa kutumia zile pesa kwamba watu walionizunguka yani watanishtukia haraka kwamba nimepata vipi zile pesa zote, na kila mtu alikuwa anajua hali yangu ya maisha nilikuwa naishi pale mtaani. Kwa ikanibidi nitumie akili. Nikaenda mpaka kwa mama, nikamwambia mama, kuna sehemu nimepata kazi, na baadhi ya rafiki zangu nikamwambia hivyo kwamba nimepata kazi. Kwa hiyo nikawa natoka pale asubuhi mimi na kibegi changu, najaza zangu mpunga mzee. Na najaza haya pesa kwenye kibegi changu mimi, nafunga mlango wa nyumbani pale mikiatu. Sasa nikatoka hapa habari nikaenda, yani kana naenda sehemu ambazo hata sizijui, yani napanda gari na nini mradi tu.
Yaani kumbe hiyo akili ulikuwa unaitumia kuwadanganya watu kama ndo unaenda kazini.
Yani kama ndo naenda kazi.
Kumbe unaenda kuzunguka tu huko, unaenda tu.
Naenda kula bata mzee.
Hela ushapata hapo
Hela nishapata, ila sasa siwezi nikirudi nyumbani kama sio mimi yani. Nikirudi kwa mtaani kwangu watu ambao wananizunguka hakuna mtu ambaye alikuwa anaelewa chochote. Nikienda huko kwamba kuna baadhi ya sehemu nilikuwa nikifika mimi wananijua kwamba nina pesa. Nikifika mzee naingia sehemu na nguo nilizovaa zile naziweka kwenye begi. Nanunua nguo mpya mzee. Nakula bata. Yakawa ndo moja, yani moja ya maisha yangu ndani ya miezi kama mitatu hivi.
Kuwapumbaza tu wale watu wa nyumbani pale kwamba aone kijana wetu sasa hivi ameajiriwa sehemu, anatoka asubuhi anarudi jioni, anatoka asubuhi anarudi jioni.
Hadi jioni.
Lakini kumbe pesa zipo tu ndani, anachota tu, hakuna cha kazi, hakuna cha nini.
Sasa useme hakuna cha kazi. Kazi ilikuwepo, kazi yenyewe ilikuwa ni ndio hiyo ambayo kila Jumanne
Haikuwa kazi ya kuajiriwa, ni kazi ambayo ulitafuta mwenyewe ya kishirikina.
mwenyewe kwa shida. Kwanza kwa shida kubwa. Ila kwa watu wengine ndio kwa nazuga kwa design hiyo. Nilifanya vile ndani ya miezi mitatu. Nikawa sasa naanza kuonyesha mabadiliko sasa. Kana nachukua pesa naenda kumsaidia mama yangu. Nampa pesa, kana nikifika nampa mimi hata mama 400,000 hizo. Mpaka mama kana anashangaa, sasa hizi pesa zote vipi mwanangu? Kama mama.
Ghafla mapema hivi, kazi hiyo kazi gani?
Kama
Hawakukuuliza ni kazi gani ulikuwa unafanya?
walikuwa wananiuliza kila mmoja nilikuwa nampa jibu ambalo linastahili kwa wakati wake. Yaani kwamba nilikuwa nawadanganya tu. Ila mama nilimwambia kwamba na rafiki yangu ambaye yeye ni mtu wa kutoka kwenda Sauzi wapi wapi, yaani mtu wa biashara, kwamba waga ananitumaga nimsimamie biashara zake. Kwa mamangu jinsi nilivyokuwa nimdanganya. Kwa ila kwa vijana wenzangu nilikuwa nawadanganya kila mtu, yani ninavyokutana naye najibu atakayonijia basi ndio hilo hilo nitampatia.
Na watu wataki kuhoji sana kama unawapa hela nini mnatumia wote vizuri. Watu unajua watu hawapendagi kujua sana kuhusiana na hustle, wataka tu kujua kuhusiana na mafanikio tu. Basi kwa kama umekutana nao umewapa hela, umewanunulia hiki na hiki, watu hawajali sana. Ile madi yao yanaenda tu.
Kikubwa wewe utapata sifa tu kibao. Utabadilishwa majina. Ndio inavyokuwa hivyo. Kaanza kuonyesha mabadiliko. Nikakaa ndani kama miezi 5 sasa. Yaani baada ya miezi miwili mbele sasa, baada ya miezi 3 kwa zuga zuga, miezi miwili mbele kama miezi 5. Ikabidi ninunue nyumba sasa. Na kutoka pale nyumbani. Kanunua nyumba, nikahamia kwenye nyumba. Nikahamisha kimdoli changu, nikamhamisha na baba. Kachukua chumba, ninunua nyumba ilikuwa na vyumba 4.
Ulimhamishaje? Yaani na maana ukihamisha kile kimdoli na baba naye ndo anahama au baada ya kuhamisha kimdoli kile baba naye kuja kumchukua vile kama alivyo, kawaje? Namna gani ulitumia kuweza kumhamisha?
Yaani kile kimdoli kile nilikuwa nikihama nacho na ndo anahama. Na sio tu kwamba kuna naenda namchukua yeye, nilipokehamisha kile kimdoli na yeye kule akawa ametoka. Kweli nikachukua chumba changu kimoja hicho ambacho cha kumhifadhia yeye. Nyumba nilionunua ilikuwa na vyumba 4 na sehemu ya kulia nini, yani nyumba kubwa ya fence nini, nyumba kali, nyumba ya heshima. Nikawa nimehifadhi mule, basi maisha yangu yakaanza tena pale kwenye nyumba yangu mimi kama mimi sasa. Nikamia pale, ila mama yeye kupo bado anaendelea kukaa kule kule na nini na baba yangu ambao wakufikia, ila msaada ulikuwa unaendelea kama kawaida.
Unaenda kumsaidia mama.
Sasa nikaishi pale na nikapata mpaka mwanamke, yani demu, nikaanza nikaishi naye, ila pia yeye mwenyewe kwa hajui mimi nafanya kazi gani kubwa haswa.
Ikitokea amekuuliza ulikuwa unamjibu nini?
Nafanya biashara kwa maana mshikaji wangu wa Sauzi, yani ndio kwa watu wangu, ndugu zangu, watu wangu wa karibu sana.
Biashara za nje ya nchi.
Kwamba sasa huyo bro wangu yani sasa ni huyo rafiki yangu. Ikafikia sasa akawa kama ananichukua sasa, naenda naye hadi labda Sauzi wapi. Nikitaka yule kwamba nasafiri, natoka zangu, naenda mkoa mwingine, nakula bata, naweza katoka nikaenda Dar. Nakaa hata wiki mbili, mwezi, nakula bata narudi zangu. Ila kumbuka kama nilivyokuambia, nikiama na kimdoli changu
Au kiama kutokana na zile kila Jumanne.
kila Jumanne sasa ikawa ni lazima. Kwa hiyo nikijua kabisa kwamba natoka naenda sehemu nakaa wiki, lazima nitoke na kimdoli changu. Yaani sio kimdoli, nitoke na kazi yangu, maana nilikuwa na kazi yangu ya kuingiza mimi pesa. Kaendelea vile. Sasa kuna siku moja ilikuwa ni siku sasa ya kufanya hiyo hafla. Nilikuwa nimekwambia ya mzee. Nikawa nimealika sasa
Baada ya hiyo miezi sasa ambayo ulipewa kila baada ya miezi, ulisema ni mingapi? 6.
baada ya miezi 6.
Ah, okay.
Ilienda vile, na kwa sababu nilikuwa sasa watu washaanza kuni, yani kifupi nikaanza kupata marafiki wengi, nikawa na marafiki sasa wengi. Na kila mtu sasa akanijua mimi ni nani. Kwamba nilinunua gari. Nikawa sasa na maisha ambayo ya hadhi fulani. Kwa hiyo nikawa na marafiki wengi. Kwa hiyo nikaalika siku hiyo rafiki zangu, nikafanya kama nilivyokuambia, nikaenda kufanya usafi kwa mzee, nikamkata nywele sehemu zote, kata kucha.